Niko na mshiriki mwingine, mshiriki namba 19, Mama shikamoo.
Marahaba, habari za kazi mwanangu?
Salama kabisa. Unajisikiaje kufika leo hapa Gavoo Media?
Najisikia vizuri sana kwa kweli.
Okay.
Kwa sababu sijawahi kuja kwenye media, sijawahi kuongea kwenye media, nimejisikia vizuri sana.
Okay. Okay. Sio. Okay. Kama leo umekuja kushiriki kwenye swala la kuigiza, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia washiriki wenzako wote ambao wako siku ya leo hapa?
Nawaambia wajiamini, wasiogope, wafanye vizuri ili media hii ipate kupata umaarufu zaidi kama media zingine zilizotangulia.
Okay. Asante sana kwa kushiriki na karibu sana. Bwana, tuko na mshiriki namba 3 hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Hassan ni nani?
Hassan Seif Hassan.
Okay, Hassan Saif Hassan. Hassan, wewe umekuja leo kwenye audition kwa ajili ya kuigiza, si ndio? Una kitu gani cha kuambia watu wanaokutazama sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba zinapotokea fursa kama hizi ni nafasi ya kila mmoja kuonyesha kile ambacho alicho nacho. Na ndio hicho ambacho nimekuja kukifanya hapa Gavoo Media.
Okay. Unaifuatilia Gavoo Media?
Si mara zote ila naifuatilia.
Okay. Wewe kama kijana ambaye umekuja leo kwa ajili ya kuigiza, ni kitu gani ambacho unapenda kuambia waigizaji wenzako kabla hujaingia kwenye chumba cha usaili?
Ni kufanya maandalizi mazuri na kuwa tayari kukubea kile ambacho tunaenda kukutana nacho na kufanya kile ambacho kitakachokuwa kinahitajika kufanyika kwa wakati husika.
Wewe unavyoona unaweza ukawashinda watu wote ambao wako leo hapa wamekuja kushiriki? Kwa unavyoangalia wewe mwenyewe, unaona kuna mtu anaweza akakupiku kabisa hapa
Sidhani.
kwamba wewe ni master, yani unaua yani,
Na uhakika huo kabisa.
au sio? Na una kitu gani kingine cha kuambia watazamaji ambao hawaijui Gavoo Media?
Ni kuendelea tu kulink na kampuni, kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kupata updates, sio tu ya sanaa kama hivi audition, lakini kuna vipindi vingine, podcast nyingi ambazo zinafanyika pale. Hivyo tu.
Okay, asante sana kwa kushiriki, karibu. Tuko na mshiriki mwingine, ni mshiriki namba 4. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Johnson Alfred.
Unaitwa?
Johnson Alfred.
Johnson Alfred. Johnson Alfred, wewe umekuja leo kuigiza, si ndio? Wewe unaamini kwamba unaweza ukashinda leo katika hii audition?
Kwangu mimi nilivyojipanga nitaweza. Nitaweza ndio.
Utaweza kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia washiriki wote waliokuja kushiriki hapa, unavyoona hakuna mshiriki yote ambaye anaweza kukushinda leo ukiingia kwenye chumba cha usaili.
Inategemeana, lakini kwa nilivyojiandaa mimi nina imani nitaweza.
Okay. Au sio? Una kitu gani kingine cha mwisho cha kuambia watazamaji wanaokutazama na watu ambao hawaifahamu Gavoo Media? Ikiwa leo wewe umefika kwa mara ya kwanza Gavoo Media, una kitu gani cha kuambia watazamaji?
Kwa ufupi, kitu cha kuambia hao wanaonitazama sasa hivi, tuchangamkie fursa kama hivi ilivyotoka na kupambania ndoto zetu.
Au sio?
Ndio.
Karibu sana, asante kwa kushiriki.
Kwa majina naitwa Ishak Salum.
Okay.
Yeah, natokea Mtongani.
Mbona hicho umepoa sana?
Kawaida tu.
Unaweza kuigiza kweli wewe?
Sana tu.
Kabisa. Hem, tupe kidogo hapo kwanza.
Sana.
Tupe yani kidogo, yani kama mwigizaji wewe ukifika kule ndani utaenda kufanya nini? Yaani igiza chochote hapa kama sekunde kadhaa.
Kwenye sekta ipi? Maana
Yoyote, yani hata ukiwa muuza njegere, ukiwa sijui nini, yani chochote wewe fanya hapo, yani ili tuone kweli na watazamaji waone kweli Isa anaweza.
Jamani, nimeachwa. Jamani, wanawake wabaya. Jamani, nimewekeza nguvu zangu nyingi, hela zangu, lakini sasa hivi alichonifanyia.
Basi pole sana. Wanawake acheni kuwaumiza watu bwana. Unaona? Bwana umeua sana, umetisha sana. Una kitu gani cha kuambia washiriki wengine ambao hawajaingia na wamekuja kuangalia, kushiriki kwenye mashindano haya ya audition, afu unaangalia kamera?
Cha kwanza wajiamini. Wajiamini pia wajitokeze kwa wingi. Unajua hii ni kazi kama kazi zingine. Umeona? Kuna wengine bado wanaamini kama ni utapeli sijui nini, lakini hii ni serious issue.
Okay.
Kuna watu wametoka wengi tu wametoka kupitia sanaa.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante bwana Banisa, nakutakia kila la heri, na asante kwa kushiriki na asante kwa kuja Gavoo Media. Okay. Niko na mshiriki mwingine, mshiriki namba 18. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za leo?
Salama, unajisikiaje kufika leo hapa Gavoo Media?
Yaani najisikia raha sana, najisikia vizuri kwa kuhusu swala hili la audition ya nani ya government.
Okay. Wewe unavyoona leo utaua katika washiriki wote walioshiriki hapa, unahisi leo utawapiku kabisa au wewe ndio unaweza ukachukua ile namba 1 kabisa?
Yaani unaambiwa mama ni mama.
Na siku zote mama yeye ndo anajua watoto.
Okay.
Kumjua huyu yuko sekta gani na huyu yuko hivi na huyu leo anaumwa, huyu ana mzima ehe.
Kwa hiyo wale watoto hawakusumbui kabisa.
Leo hawanisumbui kabisa watoto.
Okay. Una kitu gani kingine cha kuambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi na watu ambao hawaijui Gavoo Media?
Mimi ninachoomba na kinachowezekana, mimi nawaomba watu wote waje kwenye government hii ili waje kwa ajili ya kushiriki. Na hii pia ni sekta nzuri na sekta muhimu sana kabisa kwa ajili ya ajira kwa vijana pamoja hata na sisi wamama wazee pamoja na watu walemavu.
Okay. Asante sana kwa kushiriki na karibu sana.
Experience ilikuwa ni nzuri, nimependezwa na kile ambacho nimekiona na nadhani world class, kitu ambacho kinavutia.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho unapenda kuambia washiriki ambao bado hawajaingia kwenye chumba cha usaili?
Kupunguza tu pressure, kupunguza pressure na kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa maelezo ambayo yanatolewa na viongozi.
Okay. Swali lingine, wewe unavyohisi ulivyoingia kwenye chumba cha usaili, unawezekana ukashinda ukapita nafasi ukawashinda washiriki wengine wote waliobaki?
Hakuna mashindano yanakosa ushindani na hakuna mashindano yanakosa muongozaji. Naamini nafasi hiyo ni yangu na nitaichukua.
Okay. Unawaambia nini waigizaji wengine ambao hawajafika Gavoo Media au ambao wasanii wachanga kama wewe? Una neno gani lingine la mwisho la kuwaambia?
Nafasi zipo, kampuni imeamua kutoa fursa kwa vijana na ni mara chache kwa vitu kama hivi. Kwa watu wanapojitolea kuwasaidia, basi na sisi wasanii wachanga tuwe tayari kuwapokea pia na kuonyesha kile ambacho tulicho nacho, kwa sababu si wote wanaweza kufanya kama hiki ambacho kimefanywa na Gavoo.
Okay. Sawa sawa, asante sana kwa kushiriki. Karibu sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.